Mkuu sana, hajawahi kushindwa hata kwa wakati mmoja. Tunasimama imara, tunakuwa majasiri ndani ya Kristo Yesu, tukiamini kwamba yeye yupo, tukiamini kwamba yeye hata sasa anatenda, tukiamini ya kwamba yeye hata sasa anatusaidia, tukiamini kwamba yeye hata sasa amekuwa ni Ebeneza kwetu, amekuwa ni mwamba wetu, amekuwa ni msaada wetu, na ndio maana tuna kila sababu ya kumshukuru, tuna kila sababu ya kusema asante kwa Mungu wetu. Ni siku nyingine nzuri ambayo Mungu ameifanya. Ni wakati mwingine mzuri ambao Mungu ameufanya. Tunamshukuru, tunasema asante. Baba, tunakushukuru, tunasema asante kwa sababu ya neema na kibali chako umekiachilia tena siku ya leo, ikiwa ni siku ya kwanza ya mafungo ya siku 7 kwa ajili ya kukuomba nguvu zako Mungu, ili uweze kutuwezesha kupenya bila kujalisha vizuizi vya namna gani vinakuja mbele yetu, lakini tunakuomba nguvu za kuweza kupenya Bwana katika jina la Yesu. Na tunazidi kuomba neema yako Mungu, maana neno lako linasema neema yako inatosha na ulinzi wako Mungu uliozidi juu ya maisha yetu. Hayo ndio mafungo ambayo tunafunga kwa ajili ya hizi siku 7, kwa ajili ya maombi hayo. Nasi tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu, ametupa neema ya kufunga. Tunazidi kumshukuru Mungu kwa sababu yeye mwenyewe amesema kwenye neno lake ya kwamba mengine hayawezi kutoka bila kufunga na kuomba. Amina. Kuna vitu vingine hatuwezi tukavihamisha, hatuwezi tukasogea bila kufunga na kuomba. Kama yeye mwenyewe mwana wa Mungu alikuwa akifunga, alikuwa akiomba. Kama alifunga siku 40 mlimani akaomba na akatoka hapo, bado akaja tena akajaribiwa, akapandishwa na Roho kwenda kujaribiwa. Ni maisha yetu wa Kristo wa kila siku kwamba yatupasa tu kuomba bila kukoma, yatupasa kumkumbusha Mungu kila wakati, yatupasa kuomba, yatupasa kujidhabihu sisi wenyewe kwa ajili ya maombi. Na ndio maana katika kipindi hiki cha wiki hii basi tunaenda kumuomba Mungu kwa mafungo. Tunatoa sadaka yetu ya mafungo, sadaka yetu ya kuacha mlo, sadaka yetu ya kukaa katika utulivu kwa ajili ya kumlingana Mungu. Amina, haleluya. Baba, katika jina la Yesu tunakuja mbele zako, tunakushukuru, tunasema asante. Sisi watoto wako umetupa neema na kibali tena cha kuweza kukutanika kwa ajili ya mafungo haya. E Bwana, ninasema asante Bwana kwa ajili ya utii ambao umeuachilia ndani ya mioyo yetu. Neno lako linasema dhahiri ya kwamba utii ni bora kuliko dhabihu. Bwana Yesu, tunakushukuru maana umetupa neema ya kukutii, umetupa neema ya kulisikia neno lako na kuweza kulifanyia kazi. Ninakushukuru Mungu, nasema asante kwa ajili yangu, kwa ajili ya mpendwa huyu anayenisikiliza muda na wakati kama huu. Nakushukuru Bwana kwa ajili ya uzima, kwa ajili ya pumzi, kwa ajili ya afya, kwa ajili ya hatua na kwa ajili ya kila kitu ambacho umekiachilia. Ninakushukuru kwa ajili ya kuachilia moyo wa ibada na moyo wa kukutafuta wewe bila kukoma katika maisha yetu. Baba, katika jina la Yesu tunakuja mbele zako, tunaomba rehema, tunaomba toba, tunaomba utusamehe makosa yetu yote, kila uovu na kila uharibifu ambao tumeutenda Bwana. Muda mwingine tumekukosa kwa kujua, muda mwingine tumekukosa kwa kutokujua, lakini Mungu tunakuja mbele zako majira haya, tunaomba uturehemu. Mungu tunakuja mbele zako majira haya, tunakuomba utusamehe kwa sababu sisi tu wakosaji, sisi tu wenye dhambi Bwana. Tunaomba rehema kwa ajili ya familia zetu, naomba rehema, ninaomba toba Bwana kwa ajili ya ndugu, ninaomba rehema, ninaomba toba kwa ajili ya wazazi na familia zetu zote kwa ujumla wake. Ninaomba utusamehe Bwana, ninaomba rehema kwa ajili ya wenza wetu, ninaomba ukapate kwenda kurehemu, naomba ukapate kwenda kutusamehe. Yako mengi ambayo Bwana tunayakosa, yako mengi ambayo Bwana tunakwenda kinyume na mapenzi yako, lakini Bwana wewe ni mwingi wa rehema. Ninaomba rehema, ninaomba toba, utusamehe na kuturehemu Bwana. Tutizame kwa jicho lako lenye huruma, usituache tukaangamia, usituache Bwana tukaangamia katika dhambi, bali ututoe katika mashimo ya giza, ututoe Bwana katika jina la Yesu wa Nazareti. Basi majira haya ni muda mwingine tena mzuri Bwana, ikiwa ni siku ya kwanza ya mafungo Bwana, tunakuja mbele zako katika jina la Yesu wa Nazareti. Tunakuja mbele zako, tunaomba Mungu ukatupe Nguvu za kutuwezesha kufanikiwa bila kujalisha vizuizi katika maisha yetu. Tunaomba utupe nguvu yako Mungu, ile nguvu ile ile iliyomfufua Yesu Kristo pale kaburini. Bwana Yesu, tunakuomba Bwana ukapate kwenda kutuachilia juu yetu ile ile nguvu Bwana ambayo ilisababisha ya kwamba mauti ilishindwa kumzuia Kristo, mauti ilishindwa kumzuia Yesu, lakini hata sasa yu hai. Tunaiomba hiyo nguvu juu yetu sasa katika jina la Yesu. Umesema tuombe neno lolote kwa jina lako wewe utatupa. Ni nani ambaye amemuomba baba yake mkate akampa jiwe, au ambaye amemuomba baba yake samaki akampa nyoka? Ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wao wamwombao? Baba, tunakuja mbele zako, tunakuomba mema katika jina la Yesu, Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu, Mungu uliye utukufu, kwa Mungu ambaye haufananishwi wala haulinganishwi na chochote. Tunakuja mbele zako Bwana, tunakuomba ukaachilie nguvu zako, achilia nguvu zako katika maisha yetu. Tupe nguvu ya kuvuka, tupe nguvu ya kupenya Bwana, tupe nguvu ya kuweza kufanikiwa katika yote ambayo tunayafanya, tupe nguvu ya kuweza kufanikiwa, tupe nguvu ya kuweza Bwana. Achilia wale malaika wanaofanikisha njia zetu Bwana, katika njia zetu zote Bwana, wakapambane na wale wote wanaosimama kwa ajili ya kuleta vizuizi, mapepo, majini ama uharibifu wa namna yoyote unaosimama katika njia zetu kwa ajili ya kutuzuilia ili tushinde kukuona Mungu wetu. Baba, katika jina la Yesu tunakusihi na kukuomba Bwana, katika jina la Yesu Bwana, kila vizuizi Bwana, tunapokea nguvu sasa ya kuweza kufanikiwa, tunapokea nguvu sasa ya kuweza kutoboa, tunapokea nguvu sasa ya kuweza kuvuka katika kila vizuizi ambavyo vinaletwa katika maisha yetu. Haijalishi tunataka kufanikiwa katika jambo gani, haijalishi tunataka kuvuka katika jambo gani, majira haya Bwana tunapokea nguvu zako katika jina la Yesu wa Nazareti, maana wewe ndio Mungu ambaye unatupa nguvu za kupata utajiri. Mungu wetu, ukapate kwenda kuachilia nguvu za kuweza kutufanikisha katika yote. Neno lako linasema mtapokea nguvu atakapoajilia kwenu Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu tunakualika utujilie katika jina la Yesu, utujilie tupate nguvu zako, tuweze tukafanikiwa, tuweze tukapenya Bwana. Vizuizi tusizuiliwe kwa namna yoyote. Walituzuilia miaka ya nyuma, lakini katika mwaka huu Bwana tusizuilike kwa namna yoyote. 2025 Bwana tusizuilike kwa namna yoyote. Chochote ambacho wamekiandaa kwa ajili ya kuja kutuzuia, kusema ya kwamba hatutafika katika hatima zetu, kusema ya kwamba hatutafika katika destiny zetu, kusema ya kwamba hatutafika kule ambako kusudi lako Bwana umeliweka juu ya maisha yetu. Baba, tunatoa hivyo vizuizi vyote kwa jina la Yesu, tunaondoa hivyo vizuizi vyote kwa jina la Yesu, tunaondoa. Liko jina moja tu litupasalo kuokolewa kwayo, nalo ni jina la Yesu. Toa hizo nguvu zote ambazo wameziweka kwa ajili ya kutuzuilia Bwana. Tunaangusha chini kila falme, kila ngome, kila uharibifu, kazi zote za giza, majini, mapepo, mizimu, kazi zote za yule mwovu shetani. Neno la Mungu linasema tumepewa mamlaka kukanyaga nge, nyoka na kazi zote za yule adui shetani, na wala hakuna kitakachotudhuru, hakuna kitakachotudhuru. Naangusha chini hizo ngome zote, naangusha chini vizuizi vyote. Napokea nguvu kwa ajili ya kupata, kwa ajili ya kupenya na kupata utajiri na kufika katika hatima zetu. Watoto wetu wakafike katika hatima zao ambazo Mungu umewaandalia. Watoto wetu wakafike katika hatima zao na sisi wenyewe tukafike katika hatima zetu. Ninapokea nguvu ya Mungu sasa katika jina la Yesu. Tunapokea nguvu ya Mungu sasa katika jina la Yesu. Baba, wakaachilia zile nguvu zako Bwana, tukapate kwenda kupenya, tukapate kwenda kufanikiwa. Haijalishi kuna kizuizi cha namna gani, haijalishi kuna kizuizi cha namna gani, ni lazima tupenye, ni lazima tufanikiwe, ni lazima tuvuke ng'ambo ya pili, ni lazima tuvuke katika hii bahari ya Shamu. Bahari haitatuzuilia katika jina la Yesu. Jangwa halitatuzuilia katika jina la Yesu. Mito haitatuzuilia katika jina la Yesu. Mapepo hayatatuzuilia katika jina la Yesu. Hakuna kitakachotuzuilia katika jina la Yesu, kwa sababu neno lako Bwana linasema kwako Mungu yote yanawezekana. Nasi tumekuamini wewe Bwana, tumekuamini wewe Bwana, nasi tunaenda kupenya katika jina la Yesu wa Nazareti. Yamkini ni katika huduma, yamkini ni katika maono, yamkini ni katika kazi, yamkini katika ajira, yamkini katika biashara, yamkini katika kazi zozote zile za mikono, yamkini ni katika familia. Chochote kile ambacho kinainuka kama kizuizi katikati yetu, ninaenda kukiondosha, naenda kukiangusha chini kwa jina la Yesu. Naenda kukiondosha, tunakwenda kukiangusha chini katika jina la Yesu. Hatutazuilika kwa namna yoyote. Ninasema hatutazuilika kwa namna yoyote. Naangusha chini hizo ngome zote, falme zote, chochote kinachojiinua kwa jina la Yesu wa Nazareti. E Bwana, tunakusihi ukapanue mipaka yetu katika jina la Yesu wa Nazareti. Panua mipaka yetu, panua mipaka yetu kwa Jina la Yesu tunapanua mipaka yetu, tunapanua mipaka katika kazi, tunapanua mipaka katika biashara, tunapanua mipaka katika maono, tunapanua mipaka katika ajira, tunapanua mipaka katika kila eneo la maisha yetu. Mipaka yetu tunaenda kuipanua, tunakwenda kumiliki kile ambacho Mungu ametukusudia juu ya maisha yetu, wala hatutazuilika kwa namna yoyote. Hatutazuilika kwa maneno ya wanadamu, hatutazuilika kwa kazi ya mwanadamu, hatutazuilika kwa kazi ya mapepo na majini, hatutazuilika kwa kazi ya waganga, hatutazuilika kwa kazi ya wachawi. Kwa jina la Yesu tunaangusha chini, tunaharibu yote, tunavunja yote, tunapasua sasa vizuizi vya kila namna, tunavipasua sasa kwa jina la Yesu. Tunaangusha chini katika jina la Yesu. Namsogeza na mpendwa huyu mbele zako Bwana, ukapate kwenda kumkumbuka. Achilia nguvu zako Yesu, achilia, mpe nguvu zako Bwana za kuweza kupenya, za kuweza kufanikiwa, asizuilike kwa namna yoyote, asizuie na kitu chochote. Kwa jina la Yesu wa Nazareti tunaangusha chini falme, tunaangusha chini ngome zote, tunaangusha chini vizuizi vyote kwa jina la Yesu wa Nazareti. Tunapenya kumiliki baraka zetu, tunapenya kumiliki hatima za maisha yetu, tunapenya kumiliki maisha ambayo Mungu ametukusudia kwa jina la Yesu. Tunapenya kumiliki huduma zetu kwa jina la Yesu, tunapenya katika jina la Yesu. Bwana, tunakusihi wewe mwenyewe ukapate kwenda kuonekana. Baba, tunakusihi wewe mwenyewe ndio ukapate kwenda kudhihirika kwa jina la Yesu wa Nazareti. Baba, ninaomba ukaachilie neema yako Mungu. Neema yako Bwana inatosha, neno lako linasema neema yako Bwana inatosha. Mungu wangu, mwaka huu Bwana, neema yako ukaiachilie Bwana, ile neema ya kuweza kutufanikisha Bwana, ukatustahilishe pale mahali ambapo Bwana hatukustahili Bwana, wewe ukapate kwenda kutusaidia Bwana, katika jina la Yesu wa Nazareti. Fungua akili zetu, fungua fahamu zetu Bwana, tusaidie Bwana, tuweze tukafika kule ambako umetukusudia kufika Bwana. Nikizidi kuomba ulinzi wako Bwana, kwa ajili yangu, kwa ajili ya wote ambao tuko pamoja katika maombi muda huu Bwana, wale wote ambao wananisikia majira haya katika jina la Yesu wa Nazareti, ama ambao watakwenda baadaye kuja kufanya maombi haya Bwana, kwa jina la Yesu ninaomba ulinzi wako Bwana, ukatulinde Bwana, wala usituache tukawe mawindo kwa maadui zetu katika jina la Yesu wa Nazareti, bali ukatulinde Bwana, ukalinde na familia zetu, ukalinde na njia zetu, ukalinde hatua zetu Bwana, ukatulinde Bwana, ukalinde na kazi zetu za mikono, na kwenda kinyume na roho zote za malipizi, na kwenda kinyume na roho zote za malipizi, na kwenda kinyume na roho zote za malipizi kwa jina la Yesu wa Nazareti. Baba, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Sifa na utukufu ninazirudisha kwako katika jina la Yesu wa Nazareti. Ninakuinua Bwana Mungu usiyeshindwa, ninakuinua Bwana Mungu usiyeshindwa, ninakuabudu na kukutukuza wewe Mungu wetu wa mbinguni, maana ni wewe pekee ndio unayestahili wala hapana mwingine. Nakushukuru kwa sababu ya neema na kibali chako. Ninakushukuru Bwana kwa sababu wewe unaendelea kutenda katika jina la Yesu wa Nazareti. Nasema ni asante Bwana. Sifa na utukufu zote ninazirudisha kwako, ni katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa, ninakusalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Amina. Ni muda mzuri ambao Mungu ametupa leo, ikiwa ni siku ya kwanza ya maombi haya. Ninakusihi mpendwa, ukaendelee kuomba wewe mwenyewe kwa muda wako. Endelea kufunga, endelea kuomba, endelea kumuita Mungu. Amina. Hii nimekuja tu kwa ajili ya kuweka kuinua madhabahu ya Mungu, kusema ya kwamba Mungu, tuko hapa kwa ajili ya maombi haya, lakini si kwamba hapa ndio mwisho wa kuomba. Hata mimi nitaendelea kuomba. Endelea kuwa consecrate, yani kukaa katika mazingira ambayo Mungu mwenyewe atasema na wewe, atakuelekeza ni yapi ambayo yanakupasa kufanya. Amina. Usikate tamaa kama kuna chochote kile kigumu ambacho unapita nacho katika muda kama huu, kama kuna roho zozote ambazo zinainuka zinataka kukuzuia katika mafungo haya, zinakuletea roho za disappointment, jitie nguvu, ziweke pembeni, ambia nyie kaeni pembeni, toa hivyo vitu ndani ya moyo wako. Muangalie Bwana Yesu. Toa hivyo vitu ndani ya moyo wako, visikudistract, visikuondoe katika kusudi la Mungu kwa namna yoyote. Simama imara. Amina. Lazima tujifunze, wapendwa, ni lazima tujifunze kusimama katika kusudi la Mungu wakati wote. Kama ni kusudi la Mungu katika kipindi hiki kwamba tuingie katika mafungo na tuombe, basi tusimame hapo. Roho zitainuka kwa ajili ya kutaka kutuzuia. Roho zitainuka kwa sababu makwazo hayana budi kuja. Zitainuka ili tu mtu ukate tamaa, useme haya maombi Bwana, naona hata sijakaa vizuri, wacha niache tu. Usiache. Usiache. Endelea kumwangalia Mungu. Hata kama utatukanwa, hata kama utaambiwa nini, usiache. Simama imara ndani ya Kristo Yesu. Mtizame yeye Mungu asiyeshindwa. Mimi sina nguvu za kusema kwamba nitakupa wewe.
Wala sina baraka za kusema kwamba nitakupa wewe, lakini yuko Mungu ambaye anaachilia baraka kwa watu wake sawasawa na yeye mwenyewe apendavyo. Yuko Mungu mwenye nguvu zote ambaye yeye mwenyewe ataachilia nguvu zake sawasawa na vile apendavyo, kulingana na kiu iliyoko ndani yetu, kulingana na mapenzi yake. Yeye anafanya kwa mapenzi yake. Amina. Kwa hiyo tumlingane Mungu, tumsii Mungu, tusiangalie wanadamu, tumwangalie Mungu mwenye majibu yetu. Amina. Tusiangalie mwanadamu, tumwangalie Mungu mwenye majibu yetu, kwa sababu yeye pekee ndio anayeweza. Yeye pekee ndio ametuumba mimi na wewe. Sisi sote ni viumbe mbele zake. Nasema yeye ni Mungu wa wote wenye mwili. Tumwangalie Mungu. Kama una chochote kile ndani yako, yamkini hujasamehe, yamkini ndani una uchungu, ondoa hizo roho za uchungu, hazipashi kukaa kwako mpendwa. Ondoa machungu yote, magombano, malumbano yasikae kwako. Mwangalie Yesu, yeye anaweza yote na yeye atakutoa hapo mahali. Vumilia, jitie nguvu, jitie moyo, kaa katika maombi, kaa katika, sikiliza nyimbo za kuabudu na kusifu, mtukuze Mungu kwa sababu yeye anastahili kuabudiwa na kutukuzwa. Haleluya, amina. Tukisoma katika neno la Mungu, tukisoma katika kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 18, neno la Mungu linasema hivi: bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili afanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Amina. Mungu anatupa nguvu. Amina. Nguvu zote ni ziko kwa Mungu. Unaona, umiliki katika kazi, katika biashara, katika kila eneo la maisha, katika familia, yote hayo ni Mungu ndio anayetupa. Ni kipawa cha Mungu. Amina. Kwa hiyo hatutaweza kupata utajiri, hatutaweza kumiliki baraka zetu, hatutaweza kufika katika hatima zetu kama hatuna nguvu za kuweza kufika hapo. Hata kama tuwe tunamtii Mungu. Amina. Hata kama tuwe tunaenda katika njia zake kikamilifu vyovyote vile, lakini ni lazima tuwe na nguvu za Mungu ili tuweze tukafika kiwango cha kuweza kumiliki kile kilicho cha kwetu. Amina. Na ndio maana tumeingia katika maombi ndani ya hizi siku 7, tumuombe Mungu atuachilie nguvu zake. Tumuombe Mungu atusaidie, atuachilie nguvu zake za kuweza kuvuka. Amina. Sijasema kwamba vizuizi havitakuja. Penye baraka kunakuwa kuna upinzani na kunakuwa kuna vita nyingi. Kwa hiyo upinzani utainuka, lakini tukiwa na nguvu za kuweza kukabiliana na upinzani, tuwe na uhakika ya kwamba tunavuka upande wa pili. Amina. Tuwe na uhakika kwamba tunavuka, tunamuona Mungu wetu katika nguvu zote na katika uweza wote. Amina. Kwa mimi nimekuja kukutia moyo, ninasema endelea na mafungo, ninasema hivi, endelea kumlingana Mungu, ninasema hivi, endelea kukaa katika utakatifu, ninasema hivi, samehe, toa kila kitu ndani ya moyo wako, fanya moyo wako usiwe na hila, usiwe na fitina, uwe na moyo safi, ili Mungu aweze kukaa na kupata nafasi na kusema na sisi katika kila wakati, katika jina la Yesu. Basi mpendwa, yamkini haujaokoka bado, ama uliokoka ukarudi nyuma kwa namna yoyote ile, nikukaribishe kwa ajili ya muomba Mungu akapate kwenda kutuokoa, kwa sababu yeye Mungu ndiye anayetuokoa. Amina. Si mwanadamu aokoae, bali Mungu mwenyewe ndiye anayeokoa. Yuko Mungu aokoae. Kwa hiyo twende basi, twende tukaombe pamoja maombi haya ya kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, akapate kwenda kutuokoa kwa ajili ya utukufu wake, katika jina la Yesu. Amina. Basi tutaomba pamoja. Karibu mpendwa. Baba, katika jina la Yesu tunakuja mbele zako Mungu wetu, Mungu wetu na Bwana wetu, Bwana Yesu Kristo, tunaomba utusamehe dhambi zetu zote na makosa yetu yote na maovu yetu yote. Tunaomba Bwana Yesu uingie ndani ya maisha yetu. Tunakupokea Bwana, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. E Bwana, ninakuomba ukanirehemu. E Bwana, ninakuomba ukanitakase. Naomba ufute jina langu katika kile kitabu cha hukumu, uandike jina langu katika kitabu cha uzima. Ninakuomba Bwana, nipe neema ya kushinda, nipe neema ya kuvuka, kusiwepo na chochote cha kunizuilia. Ninakuomba nipe nguvu za kuweza kufanikiwa katika huu wokovu ambao umenijalia siku hii ya leo. Amina, haleluya. Na kushukuru Mungu kwa ajili ya wokovu ambao umeuachilia katika maisha yangu. Amen. Hongera kwa kuokoka mpendwa. Basi wacha tuombe pamoja.
Bwana Yesu Kristo, tunakuja mbele zako Mungu wetu na Bwana wetu. Ninakabidhi mpendwa huyu ambaye ameokoka siku hii ya leo Bwana, amekupokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake Bwana. Ninamleta mbele zako Mungu wangu na Baba yangu, ninakuomba Bwana ukapate kwenda kusimama pamoja naye. Ninamkabidhi mikononi mwako, ninakuomba Bwana ukapate kwenda kumwachilia katika sehemu sahihi, ukamwachilie kwa watumishi sahihi Bwana ambao watampa kukua katika kiroho e Bwana, na wala asianguke kwa watumishi wa uongo. Ninamsogeza mbele zako Bwana, umpe nguvu ya kuto kurudi nyuma tena, umsaidie aweze akasonga mbele kwa jina la Yesu wa Nazareti. Wokovu wako Bwana ukawe pamoja na maisha yake Bwana, asikuache Bwana, umpe raha yako, umpe upendo wako Bwana, wala usimwache hata kwa wakati mmoja, kwa jina la Yesu wa Nazareti. Mpe nguvu za kuweza kushinda majaribu Bwana, yale zile dhambi ambazo zinamzinga kwa upesi, zile dhambi ambazo zinampata kwa upesi Bwana, anajikuta anaanguka nazo, ninakuomba umpe nguvu za kuweza kuzishinda zote katika jina la Yesu wa Nazareti. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya neema na kibali chako, ninakushukuru kwa ajili ya wema na fadhili zako. Sifa, shukrani na utukufu zote ninaziachilia mikononi mwako, ni katika jina la Yesu, amina. Mpendwa, hongera kwa kuokoka. Mungu azidi kukubariki, Mungu azidi kukusaidia na Mungu azidi kukuvusha. Amina. Kwake Mungu mambo yote yanawezekana. Basi natamka uzima juu yako na baraka juu yako. Nguvu za Mungu zikawe pamoja nawe. Roho Mtakatifu akazidi kukufundisha na kukuelekeza katika yote. Kusiwepo na chochote kile cha kukuzuilia, kusiwepo na chochote kile cha kukurudisha nyuma, bali katika yote ukaende kumuona Mungu, ukaende kuona wema na upendo wake Mungu katika yote, katika jina la Yesu. Amina. Ninakushukuru Mungu, sifa na utukufu zote ninazirudisha kwako Mungu wangu na Baba yangu, ni katika jina la Yesu. Amen. Asante Yesu.